Lakini ni rahisi sana kuinyoshea kidole CCM wakati ambapo unajua kabisa kwa uwazi kwamba kile chama leo kimeenda kupewa nguvu na kundi lililotoka lililokuwa linamuunga mkono Mbowe limehamia kule ambalo lilikuwa limtaki Tundu Lissu. Alafu watu hawasemi wala hawaandiki kwamba sasa Chauma ni plan B ya Chadema. Kwa hiyo reform, wanaotaka mabadiliko walete mapendekezo tu. Nafasi ya kuzungumza ipo, na Dr. Samia Suluhu Hassan amesema nafasi ya kuzungumza, leteni hoja tutazungumza. Sasa kuhusu swala la unazungumziaje utekaji? Unajua, ngoja niwaambieni. Sasa sijui nikizungumza, kwanza utekaji ni jambo la hovyo. Lifanywe na mtu binafsi, lifanywe na kundi la watu, lifanywe na serikali, lifanywe na mtu yeyote yule, ni jambo la hovyo, jambo lisilozingatia misingi ya utu. Lakini lawama zinazoelekezwa sasa ni kana kwamba serikali ina kundi la watu ambao kazi yao ni kuteka. Sasa kama ingekuwa wanateka wale wanaowakosoa, si mimi ningetekwa? Kama kuna mtu ameikosoa chama hiki, serikali hii, mimi ni moja. Kwa nataka kusema hivi, hatukubaliani na utekaji wa mtu yoyote, lakini nadhani ni muhimu tukajua nani hao wanaofanya hivi. Na nadhani kila mwananchi, ni rai yangu kwamba kila mwananchi aliye na habari kwamba kuna raia ametekwa na anamhisi kwamba aliyemteka, anajua aliyemteka ni fulani, ni vizuri watu wawe na ujasiri. Unajua shida yetu ni kwamba wakati mwingine tunakuwa waoga wa kutaka kunyoshewa vidole kwa wakati huu mwingine vitu hivi vina gharama. Ni lazima ukubali kubeba gharama ya kutoa ushirikiano kwa vyombo ili huyo mhalifu aweze kupatikana. Lakini tukinyamaza tu hivi, kweli serikali itajua tu nani kamteka Sendeka kule porini Simanjiro akitembea kwa sababu tu ametekwa kwenye eneo ambalo hala hamna kituo cha polisi? Tutalaumu tu serikali kila mahali. Kwa mimi nasema vita vya utekaji lazima vipigwe vita, tuvipige vita wote, Watanzania wote waungane kuvilaani, kuvipiga vita na kwa kweli kujiandaa kimkakati kuhakikisha kwamba watekaji hawawezi kupata nafasi katika nchi yetu. Wawe wanatoka kwenye kundi lolote, kitendo hiki ni cha hovyo, hakiwezi kuvumiliwa na hakistahili kuwepo katika nchi kama hii inayothamini misingi ya haki na utu. Niwaambie tu, Dr. Samia Suluhu Hassan, hata ukimwangalia usoni hivi, na sisi, maana unaweza leo ukasema kwa sababu leo ni rais, sisi tunaomjua uungwana wa Dr. Samia Suluhu Hassan, moyo wa upendo aliokuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kutenda dhambi hiyo. Serikali haiwezi kuwa na baraka zozote za Dr. Samia Suluhu Hassan. Vitendo vya hovyo vya aina hiyo havina nafasi katika moyo na akili na mtizamo wa Dr. Samia. Dr. Samia. Samia leo anatafuta madaraka ya nchi. Wewe utafute madaraka ya nchi alafu uteke. Alafu wewe ni mama. Unampata wapi mama mwenye moyo huo? Huyu tunayemjua sisi ni mtu rahimu, muumini wa dini yake ya Kiislamu. Mimi sio Muislamu, lakini namuona anavyoenenda na anavyoonekana kufuata maadili ya dini yake. Ndivyo ninavyomuona mimi Dr. Samia ni kiongozi mwenye upendo wa dhati kwa nchi. Mimi sijawahi kupeleka pendekezo na ombi lolote kwa Dr. Samia Suluhu Hassan linalohusu jimbo langu au majimbo mengine au mtu binafsi, alafu hilo jambo likaachwa pembeni hata siku moja. Na wakati mwingine nikimpigia tu mtu wake wa karibu, akifikisha atasema, kaka, jambo lako nimelipata, fulani atakupa majibu yake. Na niwaambie mfano mzuri tu, tumepiga kelele juu ya ardhi hii ya wafugaji, ya mapendekezo yale ya Wizara ya Mali Asili na Utalii kuhusu mapori tengefu kuanzishwa kwenye maeneo ya malisho. Tumemwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, kamtuma Waziri Mohamed Mchengerwa atamke hapa Arusha kwamba ardhi hiyo ya wafugaji itaendelea kubaki kwa ajili ya shughuli za wafugaji tu, ambaye alikidhi kiu ya wafugaji. Ndio maana mimi nataka niwaambie ni wafugaji huku watatoa kura zote kwa Dr. Samia. Nadhani nimejibu maswali yenu. Nawashukuru sana. Zungu, na matatizo yako. Waandishi wa habari, labda nianze na hili la nani Zungu?
Kwamba swala la mahusiano ya wana CCM baada ya mchakato wa kura za maoni, na kwamba mimi jina langu limeondolewa kwa sababu ya mahusiano yangu yasiyo mazuri na mkuu wa mkoa wa Manyara Comrade Queen Cuthbert Sendiga. Kwanza nataka niwaambie mahusiano ya wana CCM baada ya mchakato. Kwanza kuna wana CCM kabisa wengi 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 sana ambao wamekubaliana na matokeo ya uteuzi na leo wanazunguka pamoja na wagombea wa CCM katika ngazi zao za kata kwa udiwani, katika ngazi za wagombea ubunge, wanazunguka majimbo kuipigia CCM kampeni. Wako wengi sana. Walionuna si wengi. Wako wachache walionuna kutokana na kutokuteuliwa. Na wakati mwingine ni makosa. Wewe unanuna kwa mgombea ambaye ameteuliwa, na mamlaka ya kuteua sio yeye, yeye hakuwa mamlaka. Mamlaka kamati ya uteuzi ya mwanzo ya majina yale matatu au ilipoongezwa ni kamati kuu. Lakini kwa maoni, kuzingatia maoni yaliyotoka kwenye ngazi za jimbo lako, ni kwa maana ya kamati ya siasa ya wilaya na kamati ya siasa ya mkoa na kamati za usalama na maadili. Lakini na kamati kuu ina vigezo vyake pia. Chama hiki ni kikubwa, kina sura ya jamii nzima. Kingetaka wakati mwingine rika fulani nalo liingie kwenye uongozi. Kwa wakati mwingine kuondolewa sio kama unaondolewa kwa kuwa umepoteza mvuto. Unaweza kuondolewa kwa sababu kuna haja pia kuingiza damu mpya ndani ya uongozi. Upo kabisa uwezekano huo. Mimi nimekuwa kwenye vikao vya kuchuja. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni dhambi kuondoa majina ya watu wanapogombea, manake dhambi hiyo mimi nitakuwa nimeifanya sana. Kwa sababu nikiwa mbunge, nikiwa mjumbe wa NEC, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, wilaya, taifa, kamati kuu, halmashauri kuu, ni dhahiri majina mengi yamekuja mbele yetu. Kwa hiyo hili ni swala tu la kuwa na nidhamu ya kujua kwanza wajibu wako kwa chama chako na kusimamia maadili na misingi na miiko ya chama chako. Kwa hiyo hili wako vijana kabisa waaminifu wengi sana. Wachache tu, wachache sana ndio walionuna, lakini hata hawa wachache tusingetaka wanune. Sisi tunataka chama hiki ambacho tunataka chama hiki twende pamoja. Sisi tunaamini kwenye kuvumiliana, kwenye umoja, kwenye R4 za mama. Kwa hiyo kwenye hili ni jambo ambalo nani. Sasa kuhusu mkuu wa mkoa, mimi sina uhasama na Queen Cuthbert Sendiga. Nataka nikwambie hata juzi wakati nakwenda natoka Babati nakwenda Hanang, gari yangu ilikuwa ina shida kidogo, kaacha ifanywe zibwe pancha. Aliyenipa lift tukakaa hapa na yeye ni Queen Cuthbert Sendiga. Hakuna uhasama wowote kati ya mimi na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga. Na kama kuna mahali nilikosoa kwa sababu ilikuwa ni wajibu wangu kuisimamia na kuishauri serikali. Wakati mwingine ni vizuri watu waelewe kwamba mtu anapopinga hoja fulani uliyoitoa hakupingi wewe. Mmetofautiana tu kwenye hoja au mmekutofautiana mtizamo juu ya jambo lililoko mezani mnalolijadili. Kwa hiyo nataka niseme kwanza, mimi na Queen Cuthbert Sendiga ni marafiki wazuri. Kumbuka Queen Cuthbert Sendiga ni mkuu wa mkoa na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, senior kuliko yeye. Lakini ana nafasi yake ambayo na mimi ninapaswa kuheshimu. Huyu anamwakilisha rais na amiri jeshi mkuu na mkuu wa nchi. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa leo nimevaa kombati zangu nikiangalia kwenye ofisi yake nitapiga saluti. Hata kama sina nitabana mikono kwa sababu huyu ni mwakilishi, huyu ndio kiongozi namba moja wa mkoa ule. Sasa nataka niseme, kwa hiyo hilo naomba lieleweke hivyo. Sasa naomba nirudi kwenye swala la Comrade Mvungi kupambania chama chako na kuvunja makundi, athari. Nataka niseme hivi, mimi ninao wajibu kwa chama changu. Na sio mwaka huu tu, nimewaambieni 95 jina langu halikurudi. Nimeongoza kampeni ya Mheshimiwa Kone. Na 95 hiyo hiyo chama changu kikanipa heshima ya kuwa mmoja wa waratibu wa kanda hii chini ya uongozi wa marehemu Peter Kisumo. Na kanda hii ilikuwa ni mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Nikiwa kijana mdogo kabisa. 95. 2000 nikaingia tena kwenye kutia nia.
Aliyeteuliwa ni Lieutenant Kone, Dr. Vincent Pascal Vincent Kone. Mimi ndio nikawa mpiga debe wake. Sikuhama chama, sikununa. Na hiyo ni 95 na 2000. Hapa katikati nimeteuliwa, nimegombea, nikawa mbunge. Mwaka huu ndio nimetia nia, sikuteuliwa. Na nikamwambia nina amani tele. Mimi ninachoangalia ni salama ya nchi yangu. Watanzania watoe kura kwa chama ambacho kitahakikisha usalama wa nchi na umoja na utulivu wa nchi. Na mimi naamini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania iko salama. Utulivu wa nchi utakuwepo, amani ya nchi itakuwepo, mshikamano wa nchi utakuwepo, ustawi wa Tanzania utakuwa ni wa uhakika. Kwa hiyo hilo ndilo linalolifanya niendelee kupambana kuhakikisha kwamba na wasihi wale wanaonisikia na watakao kukubaliana nami kwamba mtu sahihi wa kumchagua ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ahadi ya vyama na utekelezaji wake. Kila chama, ndio maana nasema kila chama kitapimwa na ahadi zake, na Watanzania sio mazezeta, wanajua ahadi hii ni ya kweli, ahadi hii si ya kweli. Kwa hiyo ni jukumu la kila chama cha siasa kujipanga ili kuweza kuwin, kuweza kuungwa mkono na Watanzania. Sasa huwezi kuungwa mkono kwa hoja dhaifu. Lazima ujipange vizuri na kueleza Watanzania utawafanyia nini. Sisi CCM tumejipanga vizuri, vizuri sana. Tunayo ilani na ninyi mnajua. Sina hakika kama ninayo hapa leo au nimeacha pale wakati nimeona makabrasha yamezidi. Hey. Ilani yetu hii hapa. Na comrade ananiuliza, labda nirudi pale. Ananiuliza juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Sijui kwa nini rushwa na ufisadi. Mimi nataka niwaambieni. CCM, na hapa sijui kwa nini watu hawaelewi. Ahadi za mwanachama wa CCM ni kwamba rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Ahadi nyingine, cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Ahadi nyingine, nitashirikiana na wenzangu kujenga nchi yangu, kujenga nchi yetu. Ahadi nyingine, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Lakini CCM kuhusu mapambano dhidi ya ufisadi, nani asiyejua msimamo wa CCM katika masuala ya ufisadi na rushwa? Sisi wengine tumejipambanua, nataka niwaambie, tumejipambanua kuendesha vita dhidi ya ufisadi na rushwa tangu tulipopata cheo chochote tulichowahi kupata. Lakini soma vizuri ilani hii ya uchaguzi, utaona jinsi ambavyo tumejipanga vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa. Utaangalia katika maeneo ya utawala bora, utayaona. Utaangalia hapa hapo kuna masuala ya kuendeleza muungano wetu. Nitakuonyesha maeneo yote yanayohusu mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Kwa nataka niseme hivi, haiwezekani kwa chama kikubwa kama CCM kila siku kipande jukwani kizungumze kwamba tutapambana na rushwa, tutapambana na ufisadi, wakati miaka hii yote mitano mmeiona ripoti ya mtendaji mkuu wa TAKUKURU, mmeona ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mmeona hatua zilizochukuliwa na kamati mbalimbali za bunge, mmeona hatua ambazo rais amezichukua. Kwa hiyo sisi tunaotawala au tunaoongoza tunapaswa kuonyesha mambo haya, mapambano haya kwa vitendo, na kwenye maandishi yetu ipo. Kuna swala la kukubaliana, kutokubaliana. Je, katika swala la reform mbona hakuna makubaliano? Sasa mtakaa mpaka lini? Sijui kama nimeelewa swali lako, sijui. Nadhani na kwamba sasa utakwenda kwenye uchaguzi kabla ya makubaliano. Hivi kweli, unajua kwenye niwaambieni, uchaguzi wa nchi, uchaguzi mkuu wa nchi Jambo linalotawaliwa na katiba na sheria. Mambo mengine mnaweza kuyazungumza katika kipindi kingine. Tangu muda ambapo vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kunadi ilani, ajenda ya sasa ni kila chama kuendelea kunadi ilani ya uchaguzi. Na mtu yeyote akikwambia njoo tufanye maridhiano leo, maana anakuondoa kwenye ajenda ya msingi iliyopo. Ajenda ya sasa ni kushindana, hakuna namna. Hata CCM ingekuwa muungwana kiasi gani, yaani CCM isimamishe uchaguzi kwa sababu kuna watu wanataka maridhiano. Tunaridhiana nini? Tuna reform nini? Lakini tumesema kwa sababu ni maoni ya watu na ni watu wa nchi hii wanaoongozwa na serikali ya CCM, CCM lazima itatoa muda wa kuwasikiliza kwa wakati mwafaka. Na wakati mwafaka ni baada ya uchaguzi wa tarehe 29. Kwa sababu hata leo ungetaka mfanye reform. Mngefanya reform, muitishe bunge, muite kina Sendeka. Leo tusimamishe kwanza uchaguzi. Sasa tutaiambiaje tume? Unaiagizaje tume kwa sheria ipi? Kuna janga limetokea, kuna vita vimetokea. Kwa hiyo tunaahirisha uchaguzi kwa sababu kuna chama kimoja kimeshindwa kujipanga ndani, wamehasimiana ndani, wamegeuka kuwa makundi, Alafu madogo madogo hawajajipanga vizuri, ili tuwape muda wa kujipanga waje tushindane. Wasubiri miaka 5 ijayo, nafasi ipo. Kwenye hili ni kama ndugu zangu tunawadanganya wananchi. Twendeni tuwaeleze wananchi ukweli kwamba rais ni rais kwa mujibu wa katiba na kwa muda uliowekwa na katiba. Bunge ni bunge lililowekwa kwa mujibu wa katiba lenye muda wa uhai na muda wake umeisha. Lazima tuwapate wabunge wengine. Madiwani wapo kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, wana muda wao. Hatuwezi kucheza eti kwa sababu tunataka kukidhi kiu na matarajio ya watu ambao hawakujipanga vizuri. Na wakati fulani cha ajabu kabisa, watu walikuwa wanasema, rafiki yetu mmoja alikuwa anasema Chauma sijui nani plan B ya CCM, sijui nani plan B ya CCM. Ngoja niwaulizeni, hivi wale waliohama Chadema kwenda Chauma walikuwa wana CCM? Waliohama Chadema kwenda Chauma walikuwa CCM?